Yes, mambo vipi tena? Leo ni siku nyingine ambapo tunakutana katika YouTube yetu au channel yetu inayofundisha mambo na muziki. Leo nikiwa nimewaandalia tutorial inayofundisha namna ya kutengeneza grupu katika mixer yako. Ninakukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na madarasa yetu, ili kila tutorial tutakayoituma basi uwe mtu wa kwanza kuipokea. Okay? Basi leo nimewaahidi kwamba nitawafundisha namna ya kutengeneza grupu katika mixer yako. Sasa tuisikilize biti ambayo tutaitumia katika kutengeneza grupu letu katika programu ya FL Studio. Biti yenyewe ndiyo kama hii. MG Records. Okay. Kuna vitu ambavyo nimevicheza hapa. Ili utengeneze grupu, kitu cha kwanza kwenye mixer yako lazima ujaribu kuweka rangi ili kusudi unapoweka kwenye grupu hivi vitu visikuchanganye. Okay? Sasa mimi nitaanza kuweka kwenye grupu kama ifuatavyo. Nitabonyeza control, nitatia kimvuli zote. Kwa mfano mimi kwenye mix yangu naona kiki na vitu vingine nimejaribu kuviweka katika mtiririko mmoja. Nimeweka rangi yangu kama mnavyoona maeneo haya ili kusudi nipatie wepesi ninapoziruti kwenda kwenye group. Okay? Nilikuwa nimetengeneza grupu la kwanza lakini nimeamua kutoa ili kusudi nionyeshe namna ambavyo au njia rahisi ya kutengeneza grupu. Hebu tuanze wote mwanzo. Unakuja kwenye, unatia kimvuli kama tulivyotia hapo, unabonyeza control, unabonyeza kasa yako upande wa kushoto, alafu unazileta katika maeneo haya ambayo hakuna kitu. Usije ukatengeneza grupu kwenye vinanda kama hapa. Unahakikisha hiyo sehemu ambayo unataka kuwekea grupu lako hakuna kitu chochote kile. Unakuja upande wa kulia kwenye kasa yako unabonyeza. Itakuandikia route to this track au itakuandikia route to this track only, na hizo zingine kwenda chini. Lakini mimi napenda kutumia sana sana hii. Hii hapa inanisaidia mimi kuingiza vitu vyangu katika grupu pasipo shida. Okay? Nilipomaliza basi ninabonyeza hapo. Pa. Ukiangalia kuna kitu kimejitokeza hapa, ambapo ukiangalia vizuri hivi vitu vyangu vyote nilivyovicheza tayari nimeviingiza katika mfumo wa mixer. Okay? Hebu tu play tuone. Ukiangalia vizuri nikianza kuna nili moja moja hapa, utaangalia imeenda kwenye group letu pale ambapo tulikuwa tumetengeneza. Okay? Nafikiri umeona kama hivi. Kwa hiyo grupu la kwanza unahakikisha linajitenga, ambapo grupu la kwanza linaweza likabeba bass, kick, snare, hi-hat, na pia grupu hilo la kwanza linaweza likabeba vitu kama konga hivyo. Lakini vinanda na vitu vingine hakikisha vinakaa upande wake ili visifananie au visifanane na grupu la kiki. Okay? Nitakuja kutengeneza grupu la pili. Grupu la pili nitaanzia kubeba hivi vinanda kutoka mwisho. Okay, nilikuwa nimevitengenezea kwenye grupu hili, lakini acha tutengeneze grupu lingine. Nitatia kimvuli kama kawaida, control, alafu kwenye kasa yako upande wa kulia Unakandamiza alafu na slide mouse yako kama hivyo. Tatengeneza hadi pale ambapo nahitaji nifikie. Vile ambavyo nimekwisha kuvichukua sitavichukua. Itatoa hii hapa base, maana nimekwisha kuiweka kwenye group la kiki. Itatoa kama hivyo. Okay? Nikishafanya kitu kama hicho, nitakuja upande huu wa kushoto, nitabonyeza kwenye kasa yangu ili niweke rangi katika maeneo haya ambao nataka nitengenezee group. Okay? Nabonyeza pembeni, nitakuja kwenye change color. Nakuja kwenye change color, natafuta color ambao mimi mwenyewe labda ninaipenda. Labda nichukue hiyo, nita double click hapa kama unavyoona, kama hivyo. Ukiangalia mix yangu imebadilika. Okay? Imebadilika kabisa, imeonyesha muonekano tofauti na mwanzo. Na naweza nikarudi hapa hapa nikajaribu kuchange icon. Ikiwa na maana gani? Hii kuchange nina change ili kusudi yani hivyo vitu vikue katika muonekano mwingine tena. Kwa mfano mara ya kwanza nilikuwa nimeweka hapa, lakini naweza nikasema labda nataka nichukue hii hapa, hichi kinanda. Okay? Nikakibonyeza mara moja ndap, vikabadilika vyote. Umeona vilivyokuja hapa juu vimekuja. Sasa tutengeneze group lake. Hebu nifuatilie kwa umakini. Group lake nitakuja kulifanyia labda maeneo haya. Nitashuka, nitakuja hapo upande wa kulia, nitabonyeza tap, alafu nitakuja route to this track only, nitazibonyezea hapo. Hebu tu play tuone. Ukiangalia hapa kuna grupu la kwanza ambalo nimezima, alafu kuna grupu la pili ambalo linaongea sasa. Umeona? Kwa hiyo hapa naweza nikabadilisha muonekano wa hapa tena pia. Kwa nika change color, nikaweka labda niweke ipi? Labda niweke hiyo. Nikaweka labda hiyo, na naweza pia nika rename, naweza nikaandika jina hapa, labda tuandike vinanda. Vinanda. Alafu ninabonyeza hapa. Kiangalia hapa pembeni yako jina limebadilika. Kwa hiyo ni rahisi kuelewa kwamba grupu langu hili hapa ni grupu ambayo nimecheza kodi na vinanda na vitu vingine. Naamini tunaelewana mpaka hapo. Haya, tu play tena tusikie. Na hili group letu lingine pia hebu tulibadilishe na lenyewe muonekano. Labda tuseme tuipatie rangi nyekundu na ikubali kwa hapa. Naweza pia nikaandika jina, nikaandika labda hili group ni la kiki, labda tuseme kiki. Okay? Nikakubalia. Kwa hiyo magrupu yetu kama hivi itakuwa ni rahisi sana kuelewa kwamba grupu langu la kiki ndio hili, grupu langu la vinanda ndio hili. Okay? Hebu tusikilize vizuri sasa. Tusikilize vizuri. Tusikilize vizuri. Wakati tunasikiliza tunajaribu sasa kubalance kupitia ili grupu letu. Okay? Okay. Na mimi naona mpaka hapa kinachoendelea. Kishafanya balance kama hivyo, kitu kingine naweza nikachukua EQ nikakata au nikaweka EQ kwa ajili ya kusikiliza zile sauti ambazo hazijakaa vizuri, ninazitoa. Zile ambazo zimekaa vizuri ninaziacha.
Mfano kama hivi. Ngoja ni.